Lakini kuna shida nyingine ambayo ipo kubwa, walimu hamtaki kuisema, hasa kwa walimu wa kiume kwenye shule zetu. Walimu wengi wa kiume wanajihusisha kimapenzi na wanafunzi wa kike, na mnajua. Na mbaya zaidi, wengine nyinyi wakuu wa shule mpaka mnawafichia. Ni kitu ambacho hakikubaliki. Wale ni watoto wenu. Piga picha na wewe kama mzazi, umepeleka shuleni mwanao, umempeleka mtoto kusoma, lakini wengine walimu mnatumia nafasi zenu za ualimu kuwarubuni wale watoto. Na ndio maana nimepiga marufuku kwenye shule zenu, sitaki muuze chakula cha ziada shuleni, kwa sababu ile leo ni njia mojawapo ya kuwavutia walimu wenyewe kuwakamata watoto. Wanatoka familia tofauti. Mnapo nyinyi peleka vitu vyenu kuuza pale, atoe wapi pesa? Wakati Mheshimiwa Rais elimu inatolewa bila malipo, nyinyi mnaweka vitu hivyo, acheni. Lakini kumbukeni, nyinyi ndo watu ambao wanatengeneza taifa lolote. Kila mtu lazima apitie shule na lazima apite kwenu. Msione aibu wala msione haya. Kama mwalimu afanyi vizuri, semeni. Wakati mwingine mnakwenda mnachukua mikopo ambayo mikopo inawaumiza. Unataka tu kusikia sifa kwamba umekopa mikopo. Mkopo huko ardhini hauzalishi kitu chochote.